Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amewahakikishia amani na usalama wa Tanzania wakati wa kuelekea kampeni za uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Amesema hayo wakati akifanya mahojiano maalum na ITV kuelekea uchaguzi mkuu katika kipindi cha dakika 45.
Uvunjifu wa amani. Na swala zima wakati wa uchaguzi ni wakati wowote ule, swala la utii wa sheria ni la msingi sana. Unapovunja sheria, ujue moja kwa moja utashughulikiwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, usije ukajikuta unaacha familia zako kwa sababu tu ya ushabiki ambao hauna maana. Na niwaombe sana vijana wetu wa bodaboda, vijana ambao unakuta wana makundi yao wanafanya shughuli zao, msitumiwa na wanasiasa kufanya vurugu. Manake bado wewe una maisha marefu hapa duniani. Unaweza mwisho wa siku ndoto zako zote zikaharibika kwa sababu ya mihemko ya kisiasa. Kwa hiyo kimsingi ninachosisitiza hapa ni kwamba swala zima la uchaguzi, sheria zimewekwa, kanuni zimewekwa, taratibu zimewekwa, zifuatwe. Ukifuata hizo taratibu huna ugomvi na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini ukienda tofauti, basi tutakushughulikia kama mhalifu mwingine.
Kuhusu mikusanyiko ya kisiasa pamoja na kufanyika kwa shughuli za hadhara kwa vyama vya siasa kuelekea kwenye kipindi cha kampeni na uchaguzi mkuu, IGP Sirro amesema.
Mikusanyiko, OCD yupo. Mpe taarifa OCD ukiomba kufanya mkutano wako, ukiomba kukusanyika, ukiomba kuandamana, yeye ndiye ataangalia kama hali itaruhusu, atakupa hicho kibali. Na kama hali haitaruhusu, naomba sana Watanzania wanielewe kwamba wakiona OCD ameweka katazo, ajue kuna sababu. Lakini nichukue nafasi hii kuelekeza ma OCD wote, tutende haki. Kama hakuna dalili zozote za uvunjifu wa amani katika eneo lako, turuhusu viongozi wa dini, viongozi wa siasa watimize wajibu wao.
Na kwa mwendelezo wa mahojiano hayo na mkuu wa Jeshi la Polisi nchini, usikose kufuatilia kipindi cha dakika 45 Jumatatu saa 3 usiku hapa ITV.